Wakulima hapa nchini wameendelea kulalamikia mifumo mibovu ya masoko na bei duni za mazao kuwa ni miongoni mwa sababu zinazokwamisha maendeleo ya kilimo na kuwafanya kukosa uwezo wa kununua zana za kisasa na pembejeo. Idi Uwesu anatuhabarisha zaidi katika swala hilo.
Pata hela ukilima mahindi kwa mfano, ukipata mahindi, ukilima mahindi unapata hela, labda njaa imetokea mahali. Sasa nafikiri tusifurahie watu wapate njaa ndio tuweze kuuza. Mimi nafikiri hebu ieleweke kwamba wa kununua mahindi ni huyu na bei ni hii, hata kama ni soko huria, lakini walau kuwe na usimamizi, kusiwe na uholela, kwa sababu hapa katikati kuna watu wanatajirika, lakini hawavuji jasho, lakini mkulima analanguliwa tu bila utaratibu. Kwa hiyo swala la soko naomba hili liwekwe wazi.
Kweli kwa kweli soko yenyewe sisi hatufaidi ya kitu chochote kwenye soko. Kwa maana hiyo, wakati tunapata ile mafuno mwaka fulani ambayo tukipata mafuno bora soko inateremuka, lakini baada ya sisi kutokuwa na mafuno bora soko inapanda. Kwa maana hiyo hapa hatutegemei kuinuka, tunategemea kudidimia.
Ni baadhi ya wakulima waliohudhuria kwenye maonesho haya ya pembejeo na zana za kilimo yanayoandaliwa na kampuni za uzalishaji wa zana hizo pamoja na pembejeo yanayofanyika hapa jijini Arusha, wakitoa kilio chao cha uwepo wa mazingira yatakayowasaidia kufanya kilimo chenye tija na hatimaye kujiendeleza na kujikwamua kutoka katika lindi la umasikini. Baraza la Kilimo ni moja ya vyombo vinavyounganisha wakulima na wadau wengine kwenye sekta hii. Licha ya jitihada za kusaidia kupambana na changamoto zinazowakabili wakulima nchini zikiwemo za upatikanaji wa pembejeo, mikopo pamoja na masoko, hii leo kupitia maonesho haya wanawakutanisha na wadau wengine ikiwemo taasisi za fedha.
Lakini upande wa upatikanaji wa zana kwa ajili ya kilimo hifadhi tuna hawa Lonagro ambao ni mawakala wa John Deere. Tutafanya nao kazi kwa karibu na wenyewe watatoa mafunzo kwa wakulima namna kutumia hizo zana kwa ajili ya kilimo hifadhi. Lakini pia tutakuwa na wabia wengine ambao watahusika na masuala ya mikopo.
Waandaaji wa maonesho haya Lonagro kupitia kwa meneja wake Ray Travers anasema lengo kuu ni kutoa elimu kwa wakulima juu ya matumizi ya zana za kilimo pamoja na pembejeo ikiwemo mbolea na mbegu ili kusaidia kutoa mazao bora kwa wakulima.
Uwezo wa Tanzania ni kubwa sana. Tuna uwezo wa kuzalisha karibu mara 4 ya tunavyofanya sasa hivi bila kubadilisha vitu vingi. Ndio hivyo tunatarajia kuwafikia wakulima waendelee kuongeza na tutoke kwenye kilimo ya zamani na tuendelee na teknoloji mpya, tuendelee kwenye kilimo biashara sasa hivi.
Maonyesho haya yamewanufaisha wakulima takriban 300 kutoka katika vijiji mbalimbali ndani ya mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Uwesu, Azam News.